Vile nakupenda.
And now we songa hii side, mnashikania kwa show yangu nyinyi.
Nakupenda. Sasa wewe unaweza kuja aje ukae katikati ya bibi na bwana?
We songa hii side bwana, hii ni show yangu, utatoka bro.
Babe, unaweza, can you allow this? Yeah?
Hii ni show yangu.
Hey.
Haya
Hapana, nyinyi ma interview hata mkue tu na adabu bana.
sasa,
Unaweza kuja aje kama umeingilia katikati ya my wife?
sasa una jamu kwa nini? Hii ni show yangu na ni mimi ndio nimewaita, si ndio mrembo?
Hii ni show, sikatai ni show yako, lakini wewe ni bibi yangu.
Eh, ni show yako.
Aya, shut up. And now guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Director Jini hapa. Na hapa, yes, nimehost watu wakubwa sana. Hawa nasikia wa chama. Anajispray ya fresh na ile ya choo. Aye, tuambie kwa majina. Wewe unaitwa aje mzee?
Kwa majina naitwa Milo Dramatic kama bwana ya Aisha.
Hey,
Na mimi naitwa Aisha Bella hapa.
makosa.
Mimi ni content creator, mimi ni vixen pale hivi. Mimi ni mtu wa madrama tu yani.
Baby, hizo zote ulifanyia wapi?
Haya, hujaijua? Haya.
Haya, tuache mambo mingi. Bere inamaanisha nini? Haujui, huyu si bibi yako tusha.
Si sasa unawezaje nipea hata umenipea hata second niseme ni nani?
Haya, tuambie Bera inamaanisha nini?
Bera is me.
Haya, and now guys, as you have heard, huyu ni Milo Dramatic na huyu anaitwa Aisha Bera, na hawa na huyu mmesikia yeye anafanyanga drama, so kwa hivyo anafanyanga huyu msee wake dramatic because ama kuna kitu mbaya
I'm Bera. Aisha, yeah.
Hapana.
kuna oh, kwa hivyo anakufanyanga.
Yeah, hapo kwa kufanya keyword kufanya.
Haya, tumeelewa. Haya, so guys, leo siku ya leo the reason why nimepanga hii show leo na hawa wazito, nilikuwa nataka mtupe story kwa sababu pale kwa nini kwa Instagram kuna mtu niliona ameandika story akauliza, by the way, si tuletee story ya venye Aisha na Milo Dramatic walipatana. So ndio huyu nakuja sasa.
Kwa nini watu wanapenda kufuatilia mambo ya watu hivyo?
Hapana, ni vizuri, unajua nyinyi ni maceleb, si ndio?
Oh.
Si ndio?
Nyinyi ni maceleb, so lazima watu wafuatilie.
Yes.
Na mafans wenu wameuliza mkuje leo mtuambie mlipatana aje.
Yes. Yes.
So sijui nitaanza na Aisha aniambie alipata aje Dramatic.
Ladies first, ladies first. Baby siwanzi.
Ladies first.
Siwanzi.
Okay. Mimi alinipata tu kwa restaurant fulani hapo
Wapi?
Hey,
hivi.
Wapi?
mkora. Ehe.
Ti restaurant. Ilikuwa pale kwa hoteli.
Si ndio? Si hapo kwa restaurant hapo
Restaurant.
Siwache kuipea jina kubwa, si ilikuwa hoteli.
hivi. Okay, sawa hapa kwa kibandaski basi.
Watu wataona kaa tuko na pesa tunaweza rogwa.
Sawa, kwa kibandaski huko.
Sasa sehemu naishingi aje mkibishana hivi? Wewe tuambie mkapatana kwa restaurant.
Eh?
Eh, alafu tena hapo hivi maji nilikuwa tu yani pesa yangu haitoshi. Jama, hapana.
Ulikuwa waiter? Oh, mtu.
Pesa yangu haikuwa inatosha, nilikuwa tu na buy then hapo hivi kwa harakati nikilipa hapo hivi akakama akaniambia anaweza nisaidia kulipa nini?
Ehe. Kulipa bill.
Such a
Yeah, kulipa that
Ndio
gentleman.
bill.
Eh?
asioshe vyombo.
I'm such a gentleman.
Ah, tulia.
Yes.
So after amenisaidia kulipa hapo hivi then akanitisha namba nikampea, then tukaanza kujuana pole pole tu hivi.
Makosa. Ehe.
Then the next day tukapanga kadate hivi tukaenda out.
Next day.
Yeah.
Hai. Kwani siku hizi bro unafikiria ati kuna mambo ya ati ya sijui ati one year later.
So leo kwa hotel, kesho date. Hiyo siku ingine.
Jioni babe, si tulikuwa tumemanchiana.
Eh, tulikuwa tusha nini.
Hey, hey!
Eh, kwani
Eh, sawa sawa sawa. Ehe.
So after that tukaenda hiyo ka date hapo hivi tukaanza kujuana pole pole tu. So after dating hivyo tukajua mambo tu pole pole, si unajua tu
Ni hivyo mkapatana. Mambo,
No, wacha
venye huwa process ina take.
story yako inaweza kuwa tamu zaidi.
nikwambie, I can bet you hata saizi hanijui vizuri. Hata saizi hanijui vizuri.
Bado mnaendelea kujua.
Bado tunaendeleana lakini I think yeah, hizi raha zote zilikuja haraka.
Ehe. Sasa ulijua aje Aisha hajalipa bills?
Syllabus ilienda haraka. Ai, kwani bro, kwani hujui? Ukienda pahali huwezi jua.
Aje.
Acha nikuulize, ukiweza enda pahali kuna choo ya public, huwezi ona huyu mtu amekaa?
Kwa hivyo Aisha alikuwa amekazwa na maisha ya hoteli, ukaona.
Nilikuwa naona ana sweat, ana sweat, nikajua, alafu anahesabu tu, alikuwa na macoins. Si ni hivyo babe, si ulikuwa na macoins?
Eh, sasa unajua zikuwa zinatosha. So akaona hapo hivi na struggle hapa na ka budget akasema eh,
That is why umesikia nikikwambia si restaurant, ni hoteli.
Oh, so babe tuseme oh Aisha.
Yeah.
Unajua nimesikia umemuita babe, so nikasema. So Aisha,
Unajua sasa hivi maselebu hata nyinyi sasa wenye wako juu ya wengine ndo mnaanzanga kufanya.
hatujafanya vibaya.
Hey, eh.
Ndugu yangu sikasirika, hatujafanya vibaya.
Sasa ninaona na jicho pevu, nimeanza kuona hapana.
We umesema babe, sasa na mimi hiyo ikastika kwa akili nikamuita babe, lakini
Babe, are you okay? Huyu akikuita babe.
Eh, I'm not okay by the way for now.
Hapana, umesikia ya kwanza umesema eh.
amesema hayuko okay for now.
Hapana.
So kuna time itafika akuwe okay.
Nimesema I'm not nini, I'm not comfortable with that babe by the way.
Eh? For now.
Eh, I'm not.
Hata wewe hufai kumuita babe, unasikia? So tumuite Aisha. This is my show by the way. Hufai kukasirika. Na ukikasirika nitakufukuza uende nje.
This is my wife.
Utatoka nje.
You are calling my wife babe and she is okay for now.
Ni back. Ah. Saa mbona una jamu? Yeye amesema she is not okay for now.
Hmm?
So tungoje
Sasa
What about later?
masaa.
sasa wacha niwaulize, tulikuja show hapa ama tulikuja kuanza kuletana juu huku kwa hii show?
Utagongewa. So hatuwezi letana juu. So swali next nilikuwa nataka kuuliza.
We are okay, babe, we are okay. Yes.
Sasa wewe kajamani nikikuangalia, oh, wewe Miro Dramatic, nikikuangalia tu hivi.
Babe, unasikia hadi ameanza sasa kuni disrespect ukiwa hapa.
Hapana. This is my show.
Eh?
Bro, I have
Babe, can you do something? Ashaanza kuni disrespect. Babe, ebu nishike.
naweza sema tulia, hii ni show yangu.
Babe, ebu nishike.
Sasa nakushikaje na amekaa hadi katikati hapa, hatuwezi shikana.
Babe, ebu nishike ni juu naweza fanya mtu kitu.
Hamwezi shikaniana kwa show yangu.
Hey.
Miro, nataka kuuliza we Dramatic.
Yes.
So huyu msichana nikimwangalia ni mrembo kweli kweli. Hata akismile hivi.
Eh, hapana. No. Ah,
Sinaona akismile anakaa vizuri.
Sasa ngoja kidogo. Eh.
sasa babe, hiyo smile hapo ndo umenichanganyia sasa tena.
Smile na
Ah, si ndio?
hata wewe umeiona unachanganyikiwa. So nataka kuuliza, how do you maintain such a beautiful girl?
She is just a simple girl. Huyu hana mambo ati ya kuwekelea ati sijui nini ati nini. Hapana.
Mbona unasema mimi ni simple?
Ehe.
Mbona unasema mimi ni simple?
Aya, nataka kusema, nataka
No. Babe, sijamaanisha hivyo babe.
Ai.
msipiga, nataka
Hey,
Sijamaanisha hivyo babe.
kuuliza swali uniambie yes or no. Huyu msee anaweza kubaia pizza?
Yes.
No, of course.
Yes. No.
Wacha kusema yes.
Why are you saying for my for
Si mimi naulizwa swali alafu tena nafaa kujibu.
Ni yeye nauliza, yeye anasema huyu msee anaweza kubaia.
babe, mbona aseme no for I
Utanyamaza. Huyu anaweza kununulia pizza?
Hapana, hawezi.
Anaweza kununulia perfume smart?
babe, babe sijai kununulia.
Hakuna, hawezi.
Babe, hii ni nini? Hii ni nini?
Sasa hii si ni air
Hii ni nini?
Air freshener.
freshener.
Hii ni perfume.
Ah, hakuna perfume hapa hata wewe.
Tulia. Ashai kupeleka Mombasa?
Babe, ushaiona spray kaa hii?
Hapana. Hakuna.
Sure.
Tulia, tulia nikupange.
Hapana.
Huyu jamaa ashai kupeleka Kempinski?
Hapana.
Never. Kempinski unajua iko wapi?
Babe
Kempinski unajua iko wapi?
Hata maybe ajui.
babe, hatujaienda pale
Hakuna.
Kwa hivyo
Ah, nimekataa hakuna.
kwa kina Wakeni wa kioski,
we una
Hapana.
ama sio hiyo unasema?
hapo ni kioski, sijasema nimesema Kempinski sio kioski. So we unachukua basi msichana wenyewe unamweka kwa nyumba, unasema hey, babe babe babe, na uwezi mu maintain.
Si kwa Ken wa kioski? But hapana babe, si I do you good.
Kama uwezi una hii air freshener ni ya choo. Hii si kitu tupa na huko.
Ati ya we
Hii ni kitu ya choo.
nani alini surprise na hiyo? Si ni wewe babe?
Eh, tena ushaanza kunigeuka.
Aya, aya.
Kwani mimi nilileta? Si tena umesema ni perfume.
Nani alini surprise nayo?
Haya, piganeni basi muone.
Nani alini surprise na hiyo?
Hey.
Si ni wewe babe? Si ninakupelekanga
Ni wewe ulikuja nayo alafu tena ukaanza kuniambia ni perfume nikakwambia ni ya choo.
babe, si ninakupelekanga Ken wa Kispiksi?
Hakuna kitu kama hiyo.
Sikupelekangi kwa Ken wa
Hakuna kitu kama hiyo, hakuna.
Hapana, sasa unajua sasa wewe bro na wewe umeanza kukuja kuharibu ndoa sasa. Tulikuwa tumeenda vizuri na syllabus ilikuwa imeenda haraka.
Fanya hivi, fanya hivi.
Lakini sasa wewe ushaanza
We niwekee namba yako hapa. Juu naona umeanza kukosana. Acha niwekee namba yake hapo, tutaongea na yeye. Siwe niko na yako?
Sawa.
mnaongea na wewe na yeye aje? Ah, hapana babe.
Siwe niko na.
Sasa ni hapana babe, say check sasa babe usifanye hivyo.
Ah, nishampatia. Kwanza hata nishajisave. Hata si ndio hii inaitana hapa hivi.
Hmm? Sasa Sasa mna
Unataka kuleta fujo?
Si ati fujo. Sasa babe, yani mambo ya
Hakuna we ushakataliwa, toka. Hizi ndio vitu zako. Shika, enda. Enda, enda. Ah.